Kamati ya dharura ya kushughulikia COVID-19 nchini imelazimika kuandaa mikutano ya dharura ili kuhakikisha kuwa hali iliyoshuhudiwa nchini India haitakuwa na madhara zaidi humu nchini. Haya yanajiri wakati ambapo kwa siku ya tano sasa India imevunja rekodi ya maambukizi na vifo vinavyotokana na korona duniani.
India ni taifa ambalo sasa limeshindwa kupumua. Limekuwa ndio kama jiji kuu la COVID-19 duniani. Maambukizi 352,991 na vifo 2,812 vikiripotiwa katika kipindi cha saa 24. Siku tatu pekee na India imesajili maambukizi zaidi ya milioni 1. Na kila moto unapowashwa kuteketeza mili ya waliofariki ni kama pia unateketeza imani ya waliosalia. Tanuri zilizokuwa zikitumika hapo awali zikiripotiwa kuyeyuka kutokana na kutumika zaidi ya uwezo wazo. Ni nyanja kama hizi ambazo zinatumika kwa sasa. Kwa wasimamizi wa afya katika jiji kuu la Delhi, kuna mtu mmoja anafariki kutokana na COVID-19 kila dakika 4 zinapopita. Kinaya ni kuwa uchaguzi wa mabunge ya kisheria unaendelea katika eneo la West Bengal licha ya wanasayansi kuzua hofu kuhusiana na aina hatari ya COVID-19 yenye kubadilika mara tatu.
For today being the last day of campaigns, we're all going virtual. So I would actually request people to stay indoors and take care of themselves.
Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi imelimbikiziwa lawama na wananchi kwa kukosa kufanya uamuzi wa dharura. Wanahabari huko wakiripoti kuwa wananchi wamelazimika kukimbilia soko haramu kupata bidhaa za kuwasaidia kupata oksijeni na vifaa vingine kwa bei maradufu. Mitandao ya kijamii haswa Twitter yakitumika na wengi ambao hawana fedha hizo za soko haramu kutafuta watu wanaojua ni wapi kuna nafasi au usaidizi wa huduma za afya.
If I pick 100 posts from my feed, at least 95 of them will be about people looking for resources or people sharing resources.
It's not simply a medical crisis. At this point, it's also an emotional crisis.
Kwa sasa Marekani imeahidi kusafirisha malighafi itakayotumika kutengeza chanjo za COVID-19, huku mataifa kama Ujerumani, Pakistan na bara la Uropa zikiahidi kusaidia ili kuondoa mzigo ulioko kwa sekta ya afya ya umma iliyodhoofika. COVID-19 ikizidi kunyonga uhai wa India, hapa nchini Kenya washikadau katika sekta ya afya na masuala ya kigeni wanajikuna vichwa kubaini maamuzi gani watafanya kuhusiana na swala hilo ili kuwalinda Wakenya walioko India na pia humu Kenya. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.